Zaidi ya watu 16,600 wamekufa kutokana na virusi vya korona nchini Marekani, japo kuna dalili za maambukizi hayo kufikia kilele chake siku chache zijazo. Maafisa wa afya wameonya wa Marekani kutarajia vifo zaidi kutokana na korona wiki hii, licha ya idadi ya maambukizi kuanza kupungua katika jimbo la New York ambalo ndilo kitovu cha maambukizi hayo Marekani. Wamarekani wameonywa kutolegeza katika kufuata maagizo ya maafisa wa afya, hasa kutokaribiana. Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona Marekani ndiyo ya juu zaidi kote duniani. Idadi ya juu zaidi ya vifo iliripotiwa Jumanne na Jumatano, ambapo jumla ya watu 3,800 walikufa. Baadhi ya sehemu maarufu katika jimbo la New York hapa Marekani zimerembeshwa kwa taa nyekundu, nyeupe na samawati Alhamisi usiku kama ishara ya kutambua juhudi zinazochukuliwa kote nchini Marekani kupambana na virusi vya COVID-19. Jimbo la New York ndiyo kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona Marekani yanayosambaa kote nchini. Jumba kuu la biashara ni miongoni mwa majumba yaliyopambwa rangi hizo kama ishara ya heshima kwa wauguzi wanaowahudumia wagonjwa. Hatua hiyo imechukuliwa kwa maagizo ya gavana wa New York Andrew Cuomo. Jimbo la New York limeripoti idadi ya juu ya vifo kwa siku ya tatu mfululizo. Watu 799 walikufa jana Alhamisi. Hesabu ya leo Ijumaa haijatolewa. Zaidi ya watu 7,000 wamekufa kutokana na korona New York, ikiwa ni karibu nusu ya vifo vyote kutokana na korona Marekani.